Kuja na anaongea. Si tunataka tufundishane. We are praying. We want to teach each other. It is through teaching of the Holy Spirit ndio itatusaidia. Kwa sababu maandiko yanasema neno lililo na pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Na lafaa kuonya, kufundisha, kukemea ili mtu awe mkamilifu kwa kazi iliyo njema ya Bwana. Sasa utafikaje vile Mungu anataka kama hutaki fundisho? Maana fundisho la Mungu linaumiza. Maana we are lacking good leadership in our families. Hatukai Jumapili, hatushikani mikono. A good father ashike mikono tuombe. A good father adirect watoto wake jinsi wataabudu Mungu. Hello.
Amen.
Baba, wale wazee kiwepo mmoja wao. Tunakaaga na watoto wetu Jumapili before waende kanisani. Tuwaambie hii ni dhabihu nimekupatia, enda ukatumikie Mungu. Na umfundishe, umpatie mafundisho before aende kanisani. Umpatie umuhimu, umwambie umuhimu wa kumtolea Mungu.
Amen.
Na ukienda kanisani umwambie enda uombe na uaminie Mungu kwa maisha yako. Ama kitambo mtoto atoke anaenda Sunday school, anakuamsha wewe umelala bado. Sasa endeni mnaniamsha bado, nipumzike pumzike, nitakuja baadaye baadaye. Wewe unafikiri mtoto akiwa si atakujaga baadaye baadaye? Kwa sababu ameiona kwa baba. Kumbe kwenda kanisani ni baadaye baadaye. Hakuna siku mzazi baba ama mama ameomba watoto wamekuona ukiomba. Wanakuonaga ukisoma gazeti na kuangalia TV taarifa habari. Hiyo ndio wanajuaga our dad atasoma taarifa habari. Yakiingia saa 1 tu wanakupisha wote. Kwa sababu wanajua ni muhula wako. It's your season to watch news. Hakuna msimu ambao unaweza unasema sasa tunakaa tunaongea habari za mbingu. Praying for leadership. Train how your sons and daughters, your family will worship God. Elkana akachukua dhabihu. Akasema twendeni Shilo, hii ni dhabihu yako Ana, hii ni dhabihu yako Penina, hii ni dhabihu yako watoto wa Penina, twendeni. Na hii ni yangu. Wakaja kwa mlima kuomba, wakaenda kanisani kufanya ibada. A bad leader katika familia anakuwa kama Elimeleki. Wakati mambo yameharibika wanakimbilia Moab. Moab ulikuwa ni mji usiopenda watu kuishi na wanaume. Na ndio maana Elimeleki alipoenda alifariki, Naomi akabakia peke yake. Watoto wa Naomi wakaoa wakafariki, wa mabinti wakabakia peke yao. Kiongozi mzuri katika jamii hastahili kuongoza watu katika njia ya Mungu, njia ambayo si ya Mungu. Ukiona wewe ni mzazi na unatoa watu katika mpango wa Mungu, you are a bad leader. Unastahili kuwa good leader. Haustahili kushauri familia yako iende kwa waganga. Haustahili kushauri familia yako isifanye mambo ya Mungu. Unastahili kuwatia moyo, encourage them to serve God, to worship God. Encourage them to serve their position kwa kanisa. Na ndio maana niliambia hata wazazi wa Mombasa, nikawaambia ukifika nyumbani hakikisha umeangalia kitabu cha mtoto wako wa Sunday school. Ni nini amefundishwa. Nunulia mtoto wako textbook na kalamu akuje, sio unapatiana mtoto mobile kwa kanisa, anaangalia chatting, anaangalia vipindi, yuko Sunday school. Na I believe hapa hakuna tabia kama hizo, na kama ziko zipate watoto na mobile simu kwa nini? Tabia mbaya hii. Unastahili kulea watoto wako na adabu, na Bwana atakusaidia. Sema amina. Ataendaje kanisani na mobile? Aanze kucheza game. Watu wanafundishwa wanaangalia game. Si angebakia nyumbani basi. Mzazi aliye mwema, ukifika nyumbani, kaa na watoto wako, ulize leo mlifundishwa nini? Niambie kile mmefundishwa Sunday school. That's a good leadership. Na hiyo ndio tunastahili kuambia jamii zetu as a family. Wazazi wetu wawe strictly na mambo ya Mungu kwa maisha yetu kama watoto, na wazazi wawe strictly kwa mambo ya Mungu kama wao. Hata jamii zao, nyumbani mwao kuwepo na madhabahu ya Mungu. Where there is a good leadership kwa nyumba, kutakuwa na madhabahu ya Mungu, kutakuwa na maeneo mnaomba, you pray, mnaomba.
Na nikakufundisha njia ya kushinda vita katika ulimwengu wa kiroho. Usitegemee madhabahu ya kanisani peke yake. Kwa nyumba yako tengeneza mahali. Hapo ndipo utakuwa unapiga magoti unaomba. You pray. Alafu ukishamaliza weka dhabihu yako pale. Hata kama ni 20 ama 10, vile ulionayo, kile ulichonacho, iweke hapo. Hapo ndipo kwa madhabahu yako. Ikifika Jumapili asubuhi, yale maombi yote uliomba ukayatobea dhabihu, iweke dhabihu zako kwa bahasha. Peleka kwa ile madhabahu inakusimamia. Iweke pale. Useme hizi ni sadaka zangu zote nimekuwa nikiomba the whole week. Hakuna siku shetani anaweza kupiga familia yako, kwa sababu tayari umeisetiwa na ile madhabahu ya nyumbani na pamoja na madhabahu ya kanisani. Na ndio maana sisi Waafrika Wakristo, Mungu atusamehe. Kwa sababu gani? Tukijenga nyumba tunapanga lazima kuwe na kitchen, bathroom na toilet na bedroom. Hakunaga power room. Lakini kitchen lazima itakuwa. Lakini watu wa mataifa wanaoabudu miungu wako na room zao wameweka standing, haifunguliwagi na mtu, ni madhabahu yake. Usiku anaingia saa 9 anafanya ibada zake za mashetani, na hakuna mtu anaingiaga hapo, anatunza madhabahu yake. Sisi Wakristo tunaombeaga hata kwa mlango wa choo unapiga magoti, in the name of Jesus, Mungu yuko popote. Kwani Mungu hana sehemu akawekewa? Akasema kwa nini kusiwe na madhabahu? Wewe unaona hapa nahubiriaga popote, nahubiriaga hapa mbele. Kwa sababu gani? Hapa ndio presence ya Mungu. Tunaletaga sadaka mahali popote. Tunaletaga hapa mbele kwa sababu kuna madhabahu. Hatuweki sadaka pale kwa mlango. Lazima kwa nyumba yako kuwe na madhabahu. A good leadership katika familia anastahili kulead watu kwa njia ya Mungu. Nyumba yake iwe kama madhabahu ya Kristo. A good leadership, mzazi aliye kiongozi mzuri anastahili kuweka amri ni nini kinaangaliwa katika nyumba yake. Ni vipindi gani vinaangaliwa? Si kila kipindi mtoto ataangalia. Ukifika tu akiamua kuweka Afro cinema, watu wamevaa uchi uchi, mnaangalia nyote, mama, baba, mzee na watoto, mko hapo mnakodoa macho. Kwa nini mtoto asiwe na tabia mbaya? Alafu utamleta kwa pasa, pasa tuombee mtoto amekuwa kichwa ngumu. Wewe ndio ulimwanzishia kichwa ngumu kule nyumbani, kwa sababu haukuwa kiongozi mzuri. Leo wazazi wamenikasirikia. Tunaongea kuhusu good leadership. That's the way. A good leadership, unaangalia mtoto wako nini anavaa. Si kila kitu anastahili kuvaa kwa sababu ni fashion. Hapana. Kuna vitu vingine achia watu wengine wa mataifa huko. Wewe vaa kama familia ya waokovu, familia iliyomjua Mungu. Sio kila kitu watavaa vaa tu. Vinguo vingine vinakaa miguu yote iko nje, kitumbo chote kiko wazi, na ni mtoto wako binti ana miaka 16 na unamsifu, you are smart, you are cute, umetokelezea. Ametokelezea na amevaa, yuko uchi. Afunge tawel, acha mchezo. Sema amina. Tumpe Yesu makofi. That's the reality. Kuna mahali unamwambia haya si ya kufanywa hapa, utafanya ukiwa kwa nyumba yako, kwa sababu yeye ni kiongozi mzuri. Anaangalia maslahi na tabia, anaangalia maisha yajayo. Asikuletee mitindo ya kule, hapana. Ajue ya kwamba hii ni nyumba ya kuhani, nyumba ya mteule wa Bwana, nyumba ya mtu aliyeokoka iko tofauti na nyumba ya mtu wa mataifa. Si kila vipindi na miziki itapigwa. Sasa wewe twakuona wewe ni kiongozi wa kanisa, wewe ni mama wa kanisani, watoto wako wanakujaga kanisani, lakini ukifika nyumbani zako unapiga kina Diamond, unapiga kina Alikiba, kina Harmonize, hizo ndio nyimbo, kina Olongoma. Mwe mko hapo mnacheza na mnakatika kweli, baba anainuka yuko tu na mzee, mama na watoto wameungana wanacheza longomba, sijui longomba ama au hilo sijui longomba. Na ukija hapa ainuliwe Bwana, ainuliwe, na ulianza kumuinua longomba kule nyumbani. A good leadership. Unastahili kuangalia ni nini kinafanywa kwa nyumba.
Amen.
Haleluya. Unaweka mipaka, unasema no, hapa kunastahili kuwa na hii na hii. Ni nyumba yako, ni madhabahu yako. Hapo ndipo Mungu anaweza akaja ama akatoroka.
Mungu anaweza akaamua kukuja kwa hiyo nyumba ama akatoroka kwa sababu ya vile umeiongoza. Number 7, turuke number 7. We must pray for dreams and vision of the family. Lazima tuombee. Tulisoma Joeli mlango wa pili mstari wa 28. Joeli mlango wa pili mstari wa 28. Tulisema hivi, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho juu ya watu wote wenye mwili, nao wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Katika jamii kuna maono, kuna ndoto. Lazima jamii iwe na ndoto, iwe na maono kwa sababu ya maisha yajayo. Mungu alipoanzisha hiyo familia, alianzisha akiwa ameweka kitu ndani yao, na ndio maana akasema endeni mzae, mkaongezeke, mkaijaze dunia na kutawala. Kwa nini? Nini kinazaliwa? Ni maono, si watoto peke yake. Watoto ni urithi, ni baraka kutoka kwa Bwana, lakini ndoto iliyo ndani, yale maono, kile kinachozaliwa, kile kilichopandwa. Na ndio maana utakuta kuna familia iko na ndoto ya ukuhani, iko na ndoto ya uongozi, iko na ndoto ya wanabiashara, iko na ndoto za aina tofauti tofauti. Sasa hii ndoto isipoombewa, na inaombewa kwa njia gani? How can we pray for the dreams and vision to manifest in our family? Hazita manifest ama hazitatekelezwa katika jamii kwa njia ya kuja tu kuomba, Baba zitoke ndoto, Baba ziinuliwe ndoto. Hapana, kuna vitu lazima tutafanya as a family, tutafanya. If you cannot serve the dreams and the visions of God, your dream and your vision in your family haiwezi kukua. Sijui kama unanielewa. That's why Biblia inasema kwamba sisi na nyumba zetu na jamii zetu tumwabudu Mungu. Wakati jamii yako inaabudu Mungu, imekuja katika madhabahu ya Bwana, inatumikia Mungu, huo inafufuaga ndoto za familia. Yusufu alikuwepo na ndoto kwa nyumba ya nani? Kwa nyumba ya baba yake Yakobo, ya kwamba siku moja atakuwa kiongozi. Ndoto ile haikutimia kwa sababu baba yake alimwombea. Ilitimia wakati ule alipotumikia ndoto ya Farao. Alipokutana na Farao, akahudumu katika ndoto ya Farao, kuifafanua ndoto ya Farao, hapo ndipo ndoto yake ikafufuka. Alipoenda kwa Farao akamwambia Farao, kila ulichoota maana yake ni hii, na tafuta mtu ambaye atakayesimamia majukumu haya. Farao akasema, tupate wapi mtu kama wewe? Hakuna mwingine tutatafuta, wewe ndio tutakuweka hapo. Ni nini? Ni kitu alichoona tangu akiwa kwao, ya kwamba siku moja atakuwa kiongozi, lakini hakujua ndoto ile itatimia vipi. Baada ya kumsahau Farao, kumpatia amani ya moyo, ndipo hapo ndoto yake ikatimia. Wakati Mungu anakuinulia madhabahu, anakuinulia kanisa, wakati familia yako itaserve kanisa la Bwana ili ndoto ya Mungu itimie, ndipo ndoto ya familia itaanza kutimia. Umeelewa? That's why nikakwambia Jumapili nitakufundisha umuhimu wa kanisa. Kwa sababu kanisa si jengo tu hili. Kanisa limeinuliwa ili litimize ndoto za jamii, maono ya jamii. Kuna watu mlikuja hapa mkiwa hamna ndoto, leo hii mko na maono. Kwa sababu gani? When you serve God, Mungu anaanza kutenda mapenzi yake mbinguni aliyopanga kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana akasema mkiomba ombeni hivi, yaliyo mbinguni mapenzi yako yatimie hapa duniani kama vile yanavyotimia mbinguni. Kuna vile Mungu alipanga mbinguni kukuhusu, kuhusu familia yako, Kuhusu watoto wako, kuna vile alipanga. Na ndio maana akiwa anaongea na mtu anaitwa Yeremia, anaambia kabla haujaumbika nalikujua, na ulipoumbika kwa tumbo la mama yako nikakutakasa na nikakufanya nabii wa mataifa. Yuko kwa tumbo, lakini mbingu inaona ni nabii, lakini wazazi wanaona ni mjamzito amebeba. Akizaliwa kwa boma ya kwao anaitwa Yeremia, lakini Mungu ameona amezaliwa nabii. Na ni nini kingelisababisha ule unabii utimie? Baada ya Yeremia kukutana na Mungu, akaambiwa kwamba nimekuita, usijione wewe ni mtoto. Akapewa mamlaka ya kinywa chake, akaambiwa kile nitakwambia ufanye fanya, kile nitakwambia utende tenda. Utaenda kubomoa, kuharibu, kuvunja, kung'oa, ili kujenga na kupanda. Yeremia mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 4. Baada ya Yeremia kuanza kutumika, hapo ndipo akaanza kuona ndoto na maono yaliyokuwa ndani yake. If we cannot serve God as a family, if our daughters, our sons, our husbands, our wives cannot serve God, ndoto iliyoko katika jamii haitawahi fufuka. Halo.
Amen.
Tena neno la Bwana likamjia kusema, Yeremia, waona nini? Mstari wa 5 nimesema first Jeremiah chapter number 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu alimjua na akamfanya kuwa nabii. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Sasa hapo amekutana na Mungu, yuko ndani ya nyumba ya Bwana, ameanza kuleta excuses. Na ndio maana tuko katika nyumba ya Mungu, tuko na ma excuses. Mungu alituokoa, anasema jamii ziwepo ndani ya nyumba ya Mungu, tunaleta excuses. Bwanangu hajaokoka, una uwezo wa kumleta kwa njia ya imani. Musa akamwambia Farao, hatutaondoka peke yetu, tutaenda na waume zetu na wake zetu na watoto wetu na mali zetu. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Familia yote iokoke, wamama waokoke, wazee waokoke, vijana waokoke na mabinti waokoke. That is the will of God. Na mali za familia ziokoke, kwa sababu kuna familia zimeokoka lakini resources zao ziokoka, hazitumiki Mungu. Ndipo akasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Sikia Mungu vile anamwambia. 7. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno utakalokuambia. Sasa anatumwa, anapewa commission to serve the dreams and the visions of God. Anawekwa kwa madhabahu atumikie maono ya Mungu na ndoto za Mungu. Na ndio maana tumeletwa kanisani kutumikia ndoto za Mungu na maono ya Mungu, ili ndoto zetu na maono yetu yatimie. So you can pray for your dreams and visions by serving the dreams and the visions of God. Ndoto yako, ndoto ya familia yako itatimia wakati umetimiza ndoto ya mtu mwingine. Ukitimiza ndoto ya Mungu, Mungu atatimiza ndoto yako. Na ndio maana Yusufu alipotimiza ndoto ya Farao, mfalme Farao, naye ndoto yake ikatimia, akawa mfalme, akawa prime minister. Kama si ile ndoto kuitafsiri, kama asingetafsiri ile ndoto angelibakia kifungoni. Na we kama hutatafsiri ndoto ya Bwana mahali amekuweka, utabakia hivyo tu. Ndio maana umuhimu wa kanisa. Ukiona mtu yoyote, familia yote haina madhabahu, ni familia iliyopotoka, haina maono ya kule ambapo Mungu ameipangia. That's why tunastahili kuwa na kanisa. Familia zote zinastahili kuwepo mahali, zinastahili kuwa na nabii, mchungaji. Unastahili kuwa connected na pastor na prophet, kwa sababu nabii amekuja kwako kwa sababu ya kuleta revival, kufufua vilivyokufa. Nabii amekuja kwako kwa sababu ya neno la majira. Nabii amekuja kwako kwa sababu ako na nini?
Ako na sehemu ya nabii kwa maisha yako, ako na thawabu kwa ajili yako. Nabii amekuja kwako ili kukuelekeza. So ukiona familia hawana mchungaji, hawana kanisa, ni familia iliyopotoka. Mimi nakwambia tu wazi, haina haja nikufiche. Lazima tuwe na madhabahu. Kama hatutakuwa na madhabahu ya Mungu, tutakuwa na madhabahu ya kikwetu. Na ndio maana falme za kikwetu zitatutawala, kabila ya kwetu itatutawala, miungu ya baba zetu itatutawala. Lakini tukiwepo na madhabahu as a family, hapo ndipo tutaanza kuona ushindi. Na kuwa na madhabahu si kuja kanisani kukaa tu, kuja kanisani na kufanya kile ambacho Biblia inasema. Hiyo ndio kuunganishwa kwa hiyo familia. Unaweza kuwa mtoto wa boma fulani, lakini ni mtoto wa haramu. Nani anajua mtoto wa haramu ni nani? Sasa mkono nielezee kwa Kiswahili vizuri. Mtoto wa haramu ni mtoto gani? Kwa Biblia inaitwa bastard. A bastard. Mtoto wa haramu
Mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa.
Aliyezaliwa nje ya ndoa. Hana nini hapo? Hana urithi. Yefta alikuwa ni mtoto wa haramu katika Biblia, akafukuzwa. Lakini kwa sababu Yefta alikuwa na Mungu ilibidi wamrudishe. Nitakufundisha hiyo siku nyingine. Sasa unaweza kuwa kanisani lakini wewe ni mshirika haramu. Hebu geukia jirani yako. Ndio wewe ni mshirika haramu ama ni mshirika original? Amwangalie tu. Mahali unaendaga si lazima wewe ni mshirika hapo, inaweza kuwa wewe si mshirika hapo. Kwenu kule unaendaga wewe ni mshirika haramu ama ni mshirika genuine? Maana huwa tunasemaga wako manabii wa uongo, wako walimu wa uongo, pia wako washirika wa uongo. Si manabii peke yake, hata washirika wako wa uongo, false members. Hey, hallelujah. Geukia jirani yako, muulize manabii wa uongo wako. Amwambie manabii wa uongo wako, wachungaji wa uongo wako, walimu wa uongo wako, mitume wa uongo wako, hata washirika wa uongo wako. Pasta wetu yule pasta, nasi pasta wako, hakuna siku umeweza kuungana na yeye kiroho. Wewe unaunganaga naye kimwili, Jumapili umuone ni pasta wako, uko na namba yake ni kumflashia tu. Alafu nakukata. Huyo si pasta wako. Pasta wako ni yule ambaye unasikiaga sauti yake. Yesu akasemaje? Walio wangu wanaisikia sauti yangu. Pasta wako ni yule ambaye unasikiaga sauti yake. Akisema tuendeni huku tunaenda. Akisema tuendeni huku tunaenda. Akisema tufanye hivi, huyo ndio pasta wako. Na hiyo ndio kanisa ya kwenu.
Amen.
Kuwa kanisa si kuja kanisani tu Jumapili pasta na kuonaga. Ni Mungu akuone kwa matendo yako. Wewe ndio mshirika wa hapo. Kwa sababu Mungu ndiye hupatiana urithi. Sasa Paulo nani Yeremia akapewa majukumu kanisani. Akaambiwa sasa, anaambiwa lakini Bwana akamwambia usiseme wewe ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Ni lini je umetumwa na Mungu kufanya kitu kanisani? Umeshakai ukatumwa na Mungu kufanya kitu kanisani? Yaani umekuja tu unasema pasa, Bwana amenituma nije nifanye kitu fulani. Hakuna. Ni wachache, ni asilimia chache ambayo wanasikiaga sauti ya Mungu kanisani. Na ndio maana anaweza akaja akasema pasa, Mungu ameniongelesha nifanye hivi. Ni Yeremia anaongeleshwa na Mungu. Kule nitakapotuma utaenda. Nao utasema kila neno ni kuamurio. Angalia majukumu amepewa, mstari wa 8. Usiogope kwa sababu ya hayo maneno, mimi nipo pamoja na wewe, nitakuokoa, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akagusa kinywa changu. Angalia Yeremia vinasema. Baada ya kukubaliana na mwito wa Mungu, Mungu akagusa kinywa cha Yeremia. Alikigusa afanye nini? Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kinywani mwako. Baada ya Yeremia kukubaliana na mwito wa Mungu, Mungu akagusa kinywa chake, akaeka maneno yake, akaeka vitu vyake kwa Yeremia. Baada ya wewe kukubali kuokoka, ni nini Mungu aliweka kwako? Ni huduma gani Mungu aliweka kwako? Ni kipawa gani? Maana Neno yalikuwa ni huduma amepewa. Sikia mlango wa 10. Nimeweka kinywani mwako. Angalia, nimekuwekea leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa maneno atakaonena kwa kinywa chake, yatang'oa, yatabomoa, yataharibu, yataangamiza, ili kujenga tena na kupanda. So kile kilichowekwa kwa kinywa cha Yeremia ilikuwa ni mwito, ni huduma ya kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuvunja, ili ajenge na kupanda. Ni nini kimewekwa kwako? Maana kile kilichowekwa kwako ndicho kitasababisha maono na ndoto za familia zifufuke, ama uishe tu na maono. Tungelikuwa tuko hivi, tungelikuwa tumefika hivi. Ilionyeshwa, lakini haujawahi fika, kwa sababu haufanyi kile Mungu amekupatia. Mungu alimpatia neno, wewe umepatiwa nini? Kuna watu tumepewa akili, kuna watu tumepatiwa usemi, kuna watu tumepatiwa neema ya maombi. Kile Mungu hajakuacha bure, kuna kitu alikupatia. Kuna wengine tumepewa finances, breakthrough ya finance. Kuna wengine tumepewa imani, kuna wengine tumepewa uvumilivu. Yaani kile ambacho umepewa na Bwana, hicho ndicho kitasababisha ndoto ya familia yako. So we pray for vision and dreams by serving the vision of God. Wakati tumeserve the dreams and the vision of God, kile Mungu anataka mahali alikuweka kitafufua familia zenu. Kuna watu mkianza kutumikia Mungu kwa uaminifu, familia zenu zitakuwa watu wakubwa sana, kwa sababu hivyo ndio Mungu alianza, hivyo ndio Mungu alipanga. Lakini kwa sababu tumekuwa na disobedient, rebellious familiarity na mazoea na ukawaida, sasa tunabakia tu hivyo, tunakuwa familia, yani tunaishi kanisani lakini tuko watu wa kawaida. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mganga, akaniambia, "Pasta, ninyi wa Kristo mungelijua yule Mungu mmebeba, msingekuwa mnamchezea, kwa sababu huyo Mungu tumemjaribu, hatumwezaji, nguvu zetu hazimwezi huyo Mungu." Nini kinakusababisha unaogopa wachawi, waganga, washirikina? Unaogopa kwa sababu haujui nani umebeba. Siku ile utajua Mungu uliombeba, yule Mungu umemwamini, vitu kama hivyo havitakutatiza. Lakini kwa sababu we don't know the power that we have carried, the God that we are serving. Ndio maana we don't serve. Tuko kanisani fashion, tuko kanisani kumaliza hii, kuongeza idadi. Wengine tuko kanisani kupaza wenzetu, wengine tuko kanisani kuko na agenda zetu, tuko na some beliefs, some ideas, yani tuko na motive tofauti tofauti. Kuna mwingine yuko kanisani kwa motive yake, niko pale nibarikiwe, nikishabarikiwa maisha yangu yakiwa mazuri basi, niko pale niponywe. Mungu hakukuitia kwenda kanisani kwa mambo kama hayo, alikuitia uende ufanye ibada, tumikie, ili ukuze maono na ndoto zetu. So we pray for our families, our dreams and vision by serving the vision of God, by serving the dreams of God. If we shall serve the dreams of God, God will serve our family visions. Hallelujah. Praise the Lord. Na naomba nirudie hii ya dedication, maana niliongea, I think sijaigusa, lakini nataka kuiongea kwa undani, maana Mungu amezidi kunipatia ufahamu za undani. When you say we are dedicated, praying for your family through dedication, na nikasema dedication is through words. Number one, kupitia maneno, maneno yale ambayo unaongea familia. Tukaona Joshua akasema, "Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana," because he dedicated his family through words. Number two, dedication is through sacrifice, kupitia dhabihu. When you dedicate your family in words and prayer, also in sacrifice. Not any sacrifice, sacrifice ambayo iko na leading ya Mungu. Sasa ni vizuri ku inquire from God, umuulize Mungu, je, ninapoleta familia yangu kwa madhabahu ni dhabihu gani ambapo ungelistahili nimtolee Mungu? Not any. Inquire for, muulize Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alianzisha hiyo familia, ndo anajua hatima na ule uzito ameweka kwa hiyo familia. Kile kilipandwa na Mungu ndani yako, Mungu ndo anakijua.
Na Mungu ndo anajua ya kwamba ni nini kinaweza kustahimilisha hii familia isimame. Ni dhabihu ya aina gani inaweza kusimamisha hii familia? Ni maombi ya aina gani yanaweza kusimamisha hii familia? Na ndio maana nikakwambia si kila maombi, si maombi yoyote yale yanaombwa kwa familia. Kuna maombi yataombwa kulingana na vile Mungu anataka. Si kila dhabihu itatolewa tu kwa familia zozote. Kuna kila aina ya dhabihu vile Mungu amekusudia kwa familia yako. Kuna nyingine mmetoka kwa mizimu, mlikuwa initiated na mambo ya kishetani, mambo ya uchawi na uganga. Sasa wewe unakuja, tunakuja kumwabudu Mungu na chochote. Lazima uinquire from God ili utokane na hizo miungu ya kwao. Maana yule aliyepeleka ushirikina na akaenda akaconnect hiyo familia kwa mashetani, kwa waganga na wachawi, kuna vile alipewa instruction na shetani. Na yule mganga aliambiwa atafute bata mweupe, akasafiri akaenda mpaka Kaloleni kwenda kutafuta bata mweupe. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Kuna mwingine aliambiwa atafute mbuzi asiye na maraparapa, kama ni mwekundu ni mwekundu peke yake. Mungu huu ako na instruction, na ndio maana hata nyakati za kina Abrahamu alivyokuwa anatoa dhabihu za ng'ombe, hawakutoa dhabihu ya ng'ombe wa marapa marapa, alikuwa ni ng'ombe mwekundu, the red shepherd, aliyekuwa mwekundu wa rangi, hakutaka marapa marapa. Na ndio maana mganga akachukua hiyo, enda uletee bata mweupe, mbuzi mwekundu na mayai ya kuku ambaye hayajalaliwa siku mbili. Sasa utajuaje? Itabidi ugaramike kuangalia amezaa siku ya kwanza pa alafu unachukua ili asilaliwe, maana amekupatia condition. Ama kwani nyinyi hamjapitia kwa waganga? Okay, labda mmetokea mbinguni mkaingia hapa kwa ibada, si kweli? Unapewa instruction kwa mganga, unaambiwa kabisa, na unaambiwa hii. Mimi nakumbuka my cousin alienda kwa mganga kitambo, alikuwa anasumbuka na kifua kwa sababu ya hali ya kifua, akawa anatupatia historia vile alienda. Akaenda akaambiwa achukue kifaranga cha kuku aliyekufa, asikikate shingo, akiue tu hivyo hivyo, si atakifinyilia vipi, kikauliwa kikiwa kizima. Alafu akapewa, akaambiwa nenda nacho nyumbani, utakuwa ukichemsha. Anaweka maji kwa sufuria, anakichemsha mpaka kitokote, alafu anakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni, kwa siku ngapi? 14. Na asipitie, asikunywe mara tatu, moja asubuhi glass, si nusu, full glass, na si mbili na nusu ama moja na nusu, glass moja, na jioni moja. Kwa siku 14 akapona kifua, na hakupona mpaka alipokuja kwa Yesu, na Mungu akamsaidia zaidi mchungaji. Masharti unapewa, na pia kwa Mungu kuna kanuni zake za kufanya mambo. Si kila kitu unafanyia Mungu. Ni kitu ambacho Mungu amekusudia ufanye, maana anaelewa kifungo na tatizo la maisha yako. Anaelewa hii familia ili iweze kuwa dedicated kwa madhabahu ya Mungu itahitaji maombi gani, itahitaji repentance gani, na itahitaji dhabihu gani. So wewe ambaye unaenda kutubu kwa sababu ya familia yako, usitubu tu kawaida, elewa misingi ya familia kwenu, na uende na toba ile ambayo inastahili kubeba uzito wa yale maovu yaliyotendeka katika familia. Inaweza kuwa familia kwenu ni wauaji, waliua watu, walifanya makafara, mambo ya kushangaza. Wengine hata walikuwa initiated kulala na wanyama, ambapo hiyo ni shetani, ni laana kwa Mungu. Sasa niambie, umekuja babu yako labda alilala na mnyama, alafu unakuja sasa, baba tusamee dhambi, asante Yesu kwa kuwa ni Mungu wa rehema, amen. Sijui kama mnanielewa. Na ndio maana mambo ya kuombea familia, inquire from God, muulize Mungu. Mambo ya kudedicate familia, uliza Mungu. Mambo ya kumtolea Mungu sacrifice kwa sababu ya familia, uliza Mungu. Usiulize pasa. Pasa anakufundisha. Mimi sijui kwa nini kunakaa vipi, na hata kama Mungu atanifunulia, Mungu ndo anajua zaidi. Uliza Mungu, je, hii familia tutatoka vipi hapa? Ni nini kitasababisha? Usiende ukae tu sema, wacha nifanye chochote tu, bora tumefanya.
Utafanya chochote na ile dhabihu yako itakuwa chochote. Nilikwambia kuna tofauti ya kumhonga Mungu na kumtumikia Mungu. Wakati unafanya mambo ya Mungu ukisema nafanya ili Mungu anitendee, ni kumhonga, unamhonga. Mungu haongeki. Na kuna kumwabudu Mungu, unafanya hata kama ni gharama, asipotenda atende, bado abakie Mungu. Hiyo ndio ibada. So hata dhabihu tunazozitoa, tukitoa tukiwa na nia ya kwamba natoa hii ili Mungu anibariki, natoa hii ili kitu fulani kitendeke, ni kuhonga, unahongana. Wewe fanya hivi, natoa hii kwa sababu ni ibada nafanya kwa Mungu wangu, afanye vile apendavyo. Moyo wangu ungetamani hivi, lakini wacha mapenzi yake yatendeke. Yesu aliomba vipi? Naomba kikombe hichi kiondolewe. Ni sacrifice ya maombi anatoa, lakini Bwana mapenzi yako yatendeke. Tamanio lake ametamani kiondolewe, lakini anaruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke. Na hivyo ndivyo tunastahili kutoa dhabihu zetu. Tunapotoa, Mungu natoa hata unipiganie mahali fulani, lakini naomba mapenzi yako ndio yasimame. So usiponipigania ni mapenzi yako, ukinipigania pia yalikuwa ni mapenzi yako, lakini kuna vile niliamini, lakini nimeruhusu mapenzi ya Mungu, sio yangu. Sasa ukae tu useme Bwana naabudu tu, naleta dhabihu zangu na familia zangu, chochote kile bora Mungu ametenda. Wacha niwaambie, everything we do for God it is a price. It's a price. Ni gharama. Mungu alipotaka kuleta wokovu duniani alikuwa na uwezo wa kusema kila mtu aokoke, lakini aliangalia kile kitendo kilifanywa na Adamu na Eve, ile dhambi, uzito wa ile dhambi. Akaona uzito wa ile dhambi, it's not about maneno peke yake, inahitaji action. Na ili action iweze kuleta redemption kwa maisha ya mwanadamu, I need to offer my only begotten son. Akamtoa mwana wake wa pekee, atakayemwamini aweze kuokolewa na hiyo dhambi. So Mungu alikuwa na mamlaka, lakini anafuata protocol. Anajua njia ya ukombozi unahitaji gharama. Sasa sisi Wakristo tunapendaga vitu visivyo na gharama. Na naleta familia yangu, baba, utalia utoe machozi mpaka ukauke maji katika mwili, lakini kwa sababu hakuna gharama yako utarudi hivyo hivyo na shida. Kwa sababu gani? Haukujua kanuni za Mungu. Wewe ulifanya kwa mawazo yako, sio kwa mwongozo wa Bwana. Hata nani alipotaka ili Mungu adedicate maisha yake, Gideon, ili maisha yake yadedicatiwa na Mungu kwa kazi ambayo amekuwa ameitiwa, kwa ile ndoto iliyokuwa ndani yake, aliambiwa, alipewa instruction, utatafuta ng'ombe wa baba yako wa kiume wa miaka 7. Kumaanisha angelikuwa wa miaka 6 Mungu asingejibu maombi ya Gideon. Ingekuwa miaka 8 Mungu asingejibu. Ingekuwa ni ng'ombe wa miaka 7 na ni wa kike Mungu asingelijibu. Alisema wa kiume na awe wa baba yako. Na ndio maana nakwambia mambo ya Mungu, kufanya kwa Mungu lazima umuulize Mungu. Uliza Mungu akupatie direction. Usifanye tu kwa sababu watu wanafanya, hadi kwa sababu pastor amehubiri. Fanya kwa sababu Mungu amekupatia instruction. Fanya kwa sababu Mungu amekupatia instruction. Kuna ushindi unapatikanaga kwa maisha ya Bwana kwa sababu Mungu ndiye amekuongoza. Mungu akikutangulia hakuna mtu anaweza akakuzuia. Na Mungu hutangulia mtu na mausia. Na ndio maana maandiko yanasema mkamate elimu, usimwachilie akakuacha. Maana hapo ndani ndipo pana uzima wako. Tafuta hiyo scripture. Mkamate elimu. Abide on instruction. Kwa sababu elimu inaweza ikaondoka kwako, ikakimbia. Haleluya. Instructions zinaweza zikaondoka kwako kwa sababu zinataka kukamatwa. Maana hapo ndipo kuna uzima wetu katika elimu ya Bwana. Haleluya. Nangojea hiyo scripture. Mungu atusaidie. Atupatie grace. Tumkamate elimu. Hold on instruction. Haleluya. Tuende katika prayer number 8. Kufika mabado.
Iko katika kitabu, I think in Psalms, something Psalms. If not Proverbs, in Psalms. Vile sijasi. Yeah, Proverbs chapter 4 verse number 13. Mkamate sana elimu, usimwachilie. Aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Instructions za Mungu. Hebu unipatie New King James ama nini? Ile Biblia ambayo utapata Kizungu. Take firm hold on instruction. Do not let go. Let go. Keep her, for she is your life. Instruction kwa Biblia zimeitwa she, not he. She means zinaleta production, zina produce, zinaongeza, zinazalisha. So ukipata instructions za Mungu uzifanyie kazi, zitakuzalia mema, na ndio maana zimeitwa she. Umeelewa? Lakini useme aliandika amefanya makosa, si makosa. Ndio maana zinaitwa she, maana ni za kuzalisha. Wakati umeziapply kwa maisha yako, zinakuzalia ushindi, zinakuzalia uzima. So unaona hizi instruction anapatia Mungu anapatiana kwetu kwa sababu ya familia. Ukizishika usiziache zikaondoka, zitakuzalia uzima kwa familia yako. Yale matatizo yote utayaona kwa maisha yako, pengine ni kwa sababu hatuna ufahamu. Ufahamu ukikosekana kwa jamii, tunaishi katika maisha ya matatizo. May God have mercy on us. Nyingine, we pray for a financial breakthrough. Pray for financial breakthrough. Unastahili kuombea familia yako financial breakthrough. Deuteronomy chapter 8 verse number 18. Financial breakthrough. How can we pray for financial breakthrough? Ili kuweza kuwa na breakthrough katika familia, lazima familia iwe givers. Wao watoaji. Maandiko yanasema mkono utoao ndio upewa, ubarikiwao. So kama familia they are stingy, jamii haipendi kubariki watu, haipendi kutoa, hata mkaomba breakthrough ya finance ni kazi bure. Njia ya kuomba financial breakthrough ni kugive, na ndio maana familia iwe na msaada kupatia watu. Anasemaje? Bali ukumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili afanye imara agano lake aliloapa baba zake kama hivi leo. Ukumbuke Bwana Mungu. Familia ikimkumbuka Bwana Mungu kwa resources zao, roho ya utajiri itakuja kwa familia. Hakuna siku utaenda maombini siku 40 unaenda kuombea financial breakthrough, pesa ikuje. Utatoka kwa mfungo, na kama ni nyumba itafungwa tu, kwa sababu maombi hayafungui fedha. Fedha inafunguliwa kwa wewe kumkumbuka Bwana Mungu wako kwa njia ya matoleo na kwa njia ya kusaidia wengine pia. So tunaposema familia ibarikiwe in finance, lazima familia iwe watu wake. Na ndio maana nikakufundisha wewe kama mzazi, fundisha watoto wako kumtolea Mungu na kubariki watu. Angalia wale watoto wa ndugu zetu Muslims, kila Ijumaa they give, wanatoaga, wanapewaga vitu, wanasemaga it's a sharing day. Na sharing day yetu inastahili kuwa kila siku, hata Jumapili. Wewe angalia, unaambia mtoto wako nimekupatia hizi sausage, usiku ule peke yako. Mtoto akikuomba umunyime, unaambia mtoto wako hivi. Wewe unafikiri mtoto wako unamfundisha nini? Unampakia chakula kwa shule, alafu unamwambia na mtu yote usiganyie mtu, ukiganyia mtu sitakununulia tena. So mtoto anasema ni kumbe haya ndo maisha, uchoyo ndo maisha. Huyo mtoto atakuwa stingy. Hakuna siku Mungu anaweza kabariki huyo mtoto. Hapendi kushare. Na hivyo wengine ndio tulilelewa na wazazi wetu. Mgeni akija, sufuria inaingizwa kwa uvungu. Yaani mgeni akipiga mgongo, mko mmeweka maji kupika ugali, mnageuza maji ya kuoga. Bora tu umesikia kwa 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 kwa. Kapu la unga linasafirishwa chini ya kitanda, masinia yote yanaenda mpaka mwisho wa kitanda. Afu karibu, afu kitu cha kwanza angalia hayo maji ya kuoga kama yameniniwa, ili umput off Na ilikuwa ni maji ya sima. Hata mtoto anakushangaa. Na mama si ulisema ni ya sima. Jirani aliye na network anajua hapa huyu familia ni ya wachoyo. Mimi sikai hapa, naondoka saa hiyo hiyo. Ama niamue kukaa. Niseme nakaa hapa mpaka kupikwe. Nione. Ukipata na mtu kichwa ngumu hatoki hapa. Si tumefanyaga hivyo. Ukitaka kujua familia ni choyo, hata wakipika nyama mfanyikazi hawampatii. Mfanyikazi anakunywa mboga ya majani, nyinyi watoto mnakula nyama. Huo ni roho ya uchoyo. Mfanyikazi wako mtreat kama mtoto wako. Mkikula nyama akule nyama. Mkila matunda akule matunda. Mkipika chapati akule chapati. Mkipika kuku akule kuku. Sasa yeye ni matembele tu na mchunga. Nyinyi ni mafurahi. Mafurahi. Alafu unakuja unainua mikono. Mungu anasema lichoyo ndio hilo linainua mikono. Ndio hilo, ndio hilo. Anafunga mbingu, maana unataka kuiba paka va mbinguni. Mimi nakwambia tu reality. Haustahili kuwa mchoyo.
Amen.
Fundisha watoto wako kupatiana, ndio utajiri unakuja. Fundisha watu wako kushare. Kaa na watoto wako. Jirani akija wacha kuficha. Nilienda siku moja kusalimia mtu fulani tukiwa na mke wangu na my sister na watoto wako. Tulikuwa tumeenda. Tulipopiga hodi, mtoto wa hiyo nyumba walikuwa wanakula chapati, na ilikuwa ni mchana. Akachukua sinia chapati. Huyu akakimbia anavuka kwa watu, anakimbia mpaka chumbani. Akaenda akaificha, alafu akatokezea akaja. Na sisi wenyewe tulikuwa tumewabebea unga wa chapati. Sasa hata nikafikiria kama turudi nao. Tumewabebea unga wa chapati na sukari na mafuta. Wao wamekuwa wamekula kwa chapati, maana ni Krismasi, ilikuwa ni 25th. Sasa tumeenda kuwasalimia kwa surprise kwa sababu ni watu. Wakatoroka. Mtoto anapita na chapati mbili za jana. Maana utaijua hii ni ya jana tu vile ilivyo. Akatimua karibu anikanyage, anavuka na sinia yake. Huyo akakimbia kwa betu, makaenda akaiweka. Ningeomba kungekuwa na kanyau hapo. Kitambo arudi kwa hiyo plate, nyau ameshambulia kila kitu. Mimi nikasema hii ni pepo ya uchoyo. Si vizuri. Fundisha watoto wako kushare. Wageni wakija wanakaribishwa. Mnashare kile mlicho nacho. Hiyo roho Mungu ataleta baraka. Anasema yeye ndio apatianaga utajiri. Na anapatiana utajiri kwa sababu wewe umemkumbuka Mungu. Sharing it is godly. Wacha kuwa mchoyo. Wageni wakija unaficha chakula. Watoto unawafundisha njia ya kuto give, kuficha, kutogawanya. Uko na nguo hazikutoshi, lakini hauwezi ukapatiana mtu ambaye hana. Paka zimekubana, unajua haikubani. Ni mpaka unasemaga hii ni za 2011. Za 2011, hata kwa sababu ulivaa tu kidogo ikakupita, haujaitumia sana, hauwezi ukapatiana. Choyo. Unafikiri Mungu atakufungulia milango gani? Utabakia na hizo hizo tu. Na ndio maana ukinunua mpya inakupita, kwa sababu Mungu anaonaga wewe si mtu wa kubarikiwa na si mtu wa kubariki. Sasa vitu vizuri vitakuwa uvifaidi. Hebu tuende kwa masanduku yetu sasa hivi, utaona manguo ya 2013, 2011 na iko pale, haikutoshi, lakini hautaki kugawanyia watu. Sasa zingine kaa na utu wa kugawanyia vitu. Kusanya manguo zote useme sasa naamua kushare. Ubariki watu. Na sio zile zimezeeka zeeka ndio unapatiana. Ile imechaa hapa mpaka wewe mwenyewe uipendi, ndio hii. Hii naona itamfaa fulani, wewe mbona haikufai? Maandiko yanasema penda jirani yako vile unavyoipenda. Ni nini? How do you love yourself? Unaweza ukajipatia kitu fake. Unaweza ukajinyima. So utajiri katika familia inakuja kwa sababu ya watu kuwa na moyo wa kutoa. Si maombi tu, Baba fungua fedha. Utaomba fungua fedha wakati ulishatoa, na naye Mungu atafungulisha. That's why we need to share. Tuwe watu wa kutoa, watu wa kubariki watu, watu wa kusimama na kazi za Mungu. Familia itabarikiwa na itainuliwa. Sema amina. Sema tena amen. Geukia jirani yako mwambie kuwa mtu wa kutoa. Proverbs chapter number 10 verse number 22. Proverbs 10 verse number 22 inasemaje? Inatuambiaje Proverbs 10:22? Ili tumalizie kwa hayo. Nasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachangamani na huzuni na The blessings of the Lord make it riches. Baraka za Mungu, chochote kile utajiri, kile ambacho hakileti utajiri si cha Mungu, na kuhifadhi kutopeana si ya Mungu. Kupeana ili Mungu akuletee ndio ya Mungu. Na ndio maana anasema mkono utoao ndio ubarikiwao. Ukipatiana kwa Mungu kwa moyo, kikirudi kwako kinarudi kikiwa kingi. Yesu Kristo akakutana na watu 5,000. Akauliza, ni nani aliye na kamkate hapa? Kabrada kamoja kakatoa nini? Kamkate miwili na samaki wa mkate mitano na samaki wawili, akapatiana kwa Kristo. Kristo akainua juu. Aliposhukuru, aliporudisha, ilipata watu wote 5,000 walikula, waume pamoja na wake na watoto, na kabakia vikapu 12. Vikapu, sika kikapu, vikapu inamaanisha vikapu vikubwa, kwa sababu kilikuja kwa mikono ya Kristo. Kiliporudi kwao kilirudi kwa wingi. Wakati you give to God from your pure heart, wakati Mungu anakurudishaga na kurudishaga multitude, hiyo ndio watu wake. Unaweza ukawa unatoa lakini unanungunika, ikirudi kwako inakuwaga laana. Na ndio maana don't give to God wakati unanungunika. Wakati unanungunika ukipatiana Mungu itakuwaga laana kwako. Lakini ili ubarikiwe na uweze kuwa na mafanikio, toa ukiwa na furaha. God will bless you. And we give with faithfulness, we give with faithfulness, kwa uaminifu kwa Mungu. Alafu tunakuwa na committed kwa kazi ya Mungu na tunaishi maisha ya haki kwa Mungu. Mungu atatubariki na utajiri. Pray for the projects of your family. Lazima kuombea projects za familia, maana familia ziko na project. Kuna wengine tunajenga, wengine wanafuga, wengine wanafanya. Hizo ni projects za familia, unastahili kuwa unaziombea. Alafu pia you pray for the deliverance of your family. Lazima uombe deliverance of your family. Na the first prayer item ya deliverance of the family ni wakati umeleta familia yako kwa mafundisho. Ukombozi wa kwanza ni ufahamu, si maombi. Ukitaka jamii yako ikombolewe na vifungo, ifahamishe maneno ya Mungu, elimu ya Mungu. Kuwepo na masaa mnaweza mkakaa na watoto wako mnasoma the word of God. Kama baba leo anahubiri, mama kesho anahubiri, watoto wanatupatia ujumbe, you share. Unajua huwa tunashindwaga na watu wanaitwaga Jehovah's Witness. Tunashindwaga na watu wanaitwa Seventh Day because they practice sharing the word of God. Na ndio maana mtu wa Jehovah's Witness kumtoa aokoke ni ngumu, kwa sababu wanakaaga na Bible study. Hawahubiriwagi kama sisi vile tunahubiriwaga. Wanakaaga na kila ibada zao wamegawanywa watu, wanakaa pamoja, they share the word of God. Wanasoma, ingawaje imani yao ni tofauti na ile imani yetu, but kama sisi tunge practice vile wanafanya, tunakuaga na Bible studies. Wewe unakuwa na familia yako na Bible studies, wewe na watoto wako mnasema leo tutasoma kitabu cha Acts chapter number 2. Alafu baada ya hapo mkishamaliza hiyo kitabu yote, mnakuja mnaanza kuketi, kila mtu aji-explain vile ameelewa. Aeseme hii nimeelewa ni hivi na hivi, kumaanisha Yesu alitaka hii, alitaka hii, alitaka hii na hii. Mwingine naye aseme, mna share, mnapata ufahamu, familia inaanza kupata ukombozi. Kwa sababu maandiko yanasema nyinyi Wayahudi mlioniamini, mkikaa ndani yangu, mkikaa ndani ya neno langu, mtaifahamu kweli, na huo ukweli utaupatia uhuru. So si maombi yanaletaga ukombozi kwa familia, ni neno la Mungu. Neno la Mungu likiingia ndani ya familia, familia itaanza kukombolewa. Utaona mzee akija kanisani amebeba Biblia na notebook na kalamu. Utaona mama amekuja kanisani na notebook na kalamu na Biblia. Ukiona washirika familia tunakuja kanisani pasipo notebook na kalamu, jua kwamba ukombozi bado uko mbali na sisi. Kwa sababu wewe si kompyuta useme yale mambo yote pastor amefundisha utayanakili kwa kichwa. Acha kunidanganya, hakuna genius kama huyo. Ukombozi umeanza. So familia zetu zikombolewe. Enda ununulie watoto wako kalamu, kitabu na Biblia. Unaweza ukanunulia mtoto fashion, lakini mtoto hana Biblia.
Mtoto hana. Nilienda kanisa moja Tanzania ya Bishop nani? Kakobe. Bishop Kakobe, Redeemed Union. Hiyo kanisa kila mshirika kuanzia waimbaji kote, kila mtu yuko na notebook, anaandika notes na Biblia na kalamu. The whole church, mpaka new believers yuko busy, maana ni class wanasoma, they are studying about God. Mshirika kama huyo hauwezi ukamuuzia maji, mafuta na vitambara. Geukia jirani yako. Hii kuuziwa maji na vitambara na mafuta na chumvi na jiwe la Goliath na msalaba kutoka Israeli ni kwa sababu hauna maandiko. Ukiwa na maandiko, before ununue kile kitambara, maji, msalaba na jiwe la Goliath, tutamwambia nionyeshe kwa scripture iko wapi. Ukinionyesha nitanunua. Umeanza kuniangalia vibaya. Sasa ametoka kwa ujumbe. Nani amesema niko ndani tena deep? Nimeenda deep. Sema amina. Hiyo wakati tumeelewa Biblia, tutasimama. Tutakuwa watu strong. Na ndio maana unastahili kuombea familia yako ijue neno la Mungu. Ukombozi wa kwanza, it is the word of God. I'm telling you. It's not about prayer. Na hiyo ndio tunastahili kufocus watoto wetu, jamii zetu sijue maandiko. Nunulia watoto wako Biblia. Kaeni muwe na study. Wafundi, sasa hii technology ni kubwa, TVs ziko paka na makatuni ya Yesu, ziko na makatuni ya kina Musa, vipindi waonyeshe, muonyeshe, mwambie sasa nataka uangalie kuhusu David. Angalie David, alafu mpatie Biblia za watoto zimesoma, ziko na mapicha picha. Alafu mwambie soma historia ya David, akisha angalia alafu asome. Unajua macho alafu na kusoma atakuwa na recover haraka. Akishaangalia sasa muulize maswali. Je, mahali umesoma na kile umeona David alikuwa mtu aina gani? Anaanza kukuambia David alikuwa hivi na hivi. Kila siku, acha nikupatie challenge. Kila jioni nikienda, Joy ananiketisha. Ananiambia give me hard question ambazo ziko katika Biblia. Naanza kumwambia who walked in water? Anaka Petro. Petro. Haya, namuona who was the first man who was taken to heaven without death? Anaka I don't know, Elijah. No, Enoch. Kwa sababu gani? Nilimuonyesha hizo video. Sasa akianza kuniuliza na ananiambia kila siku mpaka naboeka, namwambia sasa nimechoka. No, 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 no. No, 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 dad. Give me questions. I want questions. Mpaka nikajua kwamba hii inaweza kuwa hata ni Mungu anamsababisha afanye hivi. Na mimi nikawa sasa ndo inabidi sasa nitafute maswali before niende nyumbani, naanza kutafuta maswali kile nitamuuliza. Mpaka namuuliza how many disciples were there? Anatajia 12, 12, 12, 12. Sasa hata nikauliza hapa majina ya disciples. Usimame hapa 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 hapa. Ndugu, sijasema ni wewe. Ameanza roho inadunda kwetu. Hapa hapa niulize tu, mtajie hata watano wanafunzi wa Yesu, watano tu peke yake, na wanapatikana kwa kitabu gani? Najua pasa. Najua pasa, najua nini? Wewe ndio uniambie. Sasa hizo ndio challenge tuko nazo leo kanisani. Maana sisi hatujui maandiko. Na hiyo ndio shetani hapo anatukasia. Maandiko yanasema Yesu aliwaambia vizuri, mnaangamia kwa sababu hamkujua maandiko na hamna nguvu za Mungu. Maana walimuuliza Yesu vizuri, je, hao watu wote saba wamekufa, wakifika mbinguni nani atakayeoa huo mke? Maana wote walikuwa na yeye na hakuna mtoto alikuwa na mtoto. Sasa ni nani atakayemwoa? Akamwambia mnaangamia kwa sababu hamjui maandiko na hamna nguvu za Mungu. That means ya kwamba maandiko yakiwepo, deliverance katika familia imepatikana. Namba 2, ili deliverance ipatikane, the power of prayer. Familia iwe inaomba. Nguvu za Mungu zikiwepo ndani ya familia, ukombozi umeingia. Na hapo ndipo tuwe na madhabahu katika familia.
Tuwe na madhabahu nyumbani, mahali tunaombea. Usiombe kila mahali, tafuteni mahali. Ukianza kujenga nyumba, jenga na nyumba yako iwe na power room. Mahali ambapo utasema hii ni power room ama study room. Ukifika jioni before kuomba, na ndio nimepatia wakati mnaomba, endeni kwa Mungu na heshima, usiende kwa Mungu na night dress. Ukiamuka kwa kitanda, enda upige mswaki, osha uso, vaa nguo ya maombi. Enda kwa Mungu, naenda kwa mfalme wa wafalme. Sasa hii tukiambiwa tuende kwa gavana, kila mtu ataenda kubadilisha nyumbani. Ndio nisema ni uongo ama ni ukweli? Na sasa unaenda kwa mfalme wa wafalme. Vile vile umetoka hujaoga uso, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante. Nakushukuru. Wewe ni Mungu. Mungu wa baraka mbinguni. In the name of Baba, what is that? Enda uoge uso, piga mswaki. Alafu vaa nguo ya maombi. Unaweza kuwa hauna, lakini vaa decent tu smart ka t-shirt kako ama kama ka blouse kako na karinda kako. Lakini sio vile umetoka kwa bedroom. Vile vile na ka night dress. Unaenda direct, unaanza kuomba. Mungu ni wa kuheshimiwa wapendwa. Amuka, osha uso, piga mswaki. Alafu sasa kama umebadilisha nguo zako ziko smart sawa, enda sasa mahali unaombea. Piga magoti ama anza, kama utatembea, kama utapiga magoti, kama utalala ukiomba, vile utaamua. Kama utafunga macho, kama utafungua, vile utaamua, lakini umejipresent ukiwa na hona kwake. Umenielewa? Lakini wewe nani atakusikiza? Hata gavana wa kawaida ukienda pale hujapiga mswaki, hujaosha uso, atakusikiza? Atakwambia kwanza nenda ujitayarishe, alafu uje vizuri. Tena atakuwekea mipaka, uwe na appointment. Sasa sisi tunaendaga kwa Mungu tu ovyo. Mnapata hiyo idea? Lakini wale ambao mnaamkaga tu, oh, unaanza. Wengine hata nikuombea kwa kitanda, umeamka tu unaanza. Ndio hapo hapo kwa kitanda, ndugu dada. Ingawaje nitakufundisha kuhusu kitanda ni madhabahu. Do you know that kitanda chako is an altar? Nitakufundisha. Ndio maana Mungu anakihifadhi na anakilinda, anasema malazi na yawe masafi. Kwa nini? Kwa sababu is an altar. Kitanda hapo, wengi hapa ndo tulipatikana kupitia vitanda. Ama ulizaliwa wapi? Ah. Hapo ndo kuna connection, kuna intimacy ya baba na mama na mtoto anapatikana. Kuna wengine hapa maono yote tulionayo, ile biashara unafanya uliota ukiwa kitandani na ukaamka kwa kitanda ukasema nimeota nikiwa na biashara, ukaenda kufungua, kwa sababu kitanda ni madhabahu. Na ndio maana ukiwa mnagombana msitaki kugombania kitandani. Usinajisi hayo madhabahu. Amka, tokeni huko ndio mwanze kugombana huko. Mkishapatana rudini kwa kitanda. Wacha kuamka umelala una alafu nitakufundisha hiyo, utajua. Iko katika maandiko. Mungu amethamini kitanda sana. Na ni vizuri kitanda chako kinastahili kuwa kizuri. Hata wale mlienda mlifundishwa kwanza kuhusu mambo ya vitanda vizuri. Si kweli? Magonjwa mengine ni vitanda vile vibaya vibaya. Unalala unaumwa umwa, enda ubadilishe vizuri kama mattress. Uone kama utalala vizuri hata utaanza kuota. Sasa hii hauoti kwa sababu unaumia. Mnakutaniaga katikati tu. Walifundishwa hivyo, walikuwa wanafundishwa wamama kuhusu kuweka vitanda vyao vizuri. Lakini hawakufundishwa kuhusu madhabahu kitanda. Walifundishwa tu kitanda kiwe kizuri kisafi. Geuza mattress, weka vizuri. Hii migongo kuumauma wengine ni vitanda, si mapepo. Haleluya. Yeah. Kuwa na gharama kwa sababu ya kitanda chako. Mattress yako gharamika. Acha kutafuta zile za high school. Haleluya. Salimia mtu. Ndiye pasa ametoka kwa ujumbe. Mwambie yuko deep, deep, yuko deep. Hajatoka. Ya mwisho, pray for your parents when it comes to their age to rest well. Waombee wazazi wako watakapokuwa wanaondoka duniani waende vizuri. Umeelewa? Unajua kuna wazee wakizeeka wanakuwaga nuksi. Badala ya kuwa baraka wanaanza kulaani. Unamletea chakula anakuambia sitaki, sisikii kula. Ukikiondoa anaanza kuteta, mmeninyima chakula.
Sio kama ushakutana na watu kama hao. Mshakutana nao? Walikosa maombi ya kumalizia vizuri. Sasa huu ni ufunuo nakupatia. Wakati wazazi wako wanapozeeka, anza kuwaombea. Majira yao ya kuondoka yakifika, waondoke na amani. Wasiwe vikwazo. Wanaweza kuwa vikwazo. Anaweza akaamuka akaona choo ni ile akajisaidia kwa mlango. Ukimwambia kwa nini unafanya hivyo, anaanza kuteta. Kwa nini? Kwa nini lazima niende chooni? Hiyo anatafuta sababu. Yaani kuna kiroho kinataka kimalizie nao kilaani. Na ukimwambia, ukimkosoa, anaanza kukulaani. Unampikia chakula, umegharamika, chakula imeiva, nakwambia ni mbichi. Tena nakwambia mnaninyima chakula siku hizi hamunipatii, hata sishibi. Na ameacha mwenyewe kwa sahani. Kwa sababu anamalizia vibaya. Omba wazazi wako wakiwa wanamalizia, mkikutana kila saa anaoneniaga baraka. Anasema mtaishi maisha, hata nikiondoka mtaishi maisha ya baraka. Nyinyi na watoto wenu. Sio tu anawaambia na nyinyi mtakufa. Hata nyinyi mtakufa. Vile mnanitesa, na hakuna mtu anamtesa. Nyinyi mnanitesa hapa. Niliwaleta duniani mje mnitese. Hata unashangaa huyu nyanya ameteswa na nani? Babu ameteswa na nani? Mpaka unamuuliza, anaanza, hakuna siku nimeoga, hata nguo zangu zimeraruka, hata wanibadilishie nguo. Chakula wananyima, wanakula peke yao. Nimeona juzi wakipika nyama wakaletea mboga mboga peke yao. Na ni uongo, ni nyanya anamalizia vibaya. Geukia jirani kwambia nyanya yako, babu yako, wazazi wako wanapomalizia wamalizie vizuri. Kuna watu wanaamua kumalizia na mikosi katika familia. Sasa tusipowaombea wataisha hivyo, lakini tukiwaombea Mungu atawasaidia. Na kuombea katika jina la Yesu, na kuombea neema katika jina la Yesu. Haleluya. So Jumapili hii tunaenda kuombea familia zote, watoto wetu, waume zetu. Nilikwambia inaweza kuwa mume wako hajaokoka, beba hata kama ni shati yake, kama picha yake tu, kwa imani, mbebe imani, kwa sababu anaweza kuwa hana elimu kama yako, ukamwambia, anamwambia siendi. Usimlazimishe.